Naitwa Opudo Mwamba. Kwa majina naitwa Opudo Mwamba. I am not supporting any side, either one term ama two term. But I am stepping in to represent the third party. Ule mtu mwenye haelewi ni nini inaendelea. Kwa hivyo maombi yangu, niko na maombi kadhaa na ni wito kwa kwetu sisi sote ambayo we are voters. Because if you go back 3, 4 years ago, the politics that we had was not what we see today. 2, 3 years ago, Raila was the problem to this nation, as it was perceived by some people. Now is no more, and the political dimensions have changed. Now, ndio tunaona kuwa Raila alikuwa ako sawa. In Kenyan politics, two things remain constant: interest and betrayal. Leo Luo community may say one time because they feel that their interest is being captured. The other community may say one term because they feel that they are isolated. But there are scenarios in life which are very unique. What if interest and betrayal intersect at a point? When these two factors intersect at a point, mwenye anaumia sasa ni mtu kama wewe, mtu kama mimi. Because I stood hard that Ruto must go ni one term. Then at the end, unasikia ati handshake imekuja. Wale walikuwa huku na wenye walikuwa huku wakiwa wakipigana, wamekuja wakapatana, unapata sasa these people are together again. Unapata mimi ndio nimepoteza kama mtu mwenye nilikuwa naangalia maisha fulani. Sasa lengo langu kuu ama ombi yangu kwamba Kenyans, it is high time. And I want to remind you of one thing. I will not be scared about this. Even if we give Sifuna an opportunity to lead this country today, in 2 or less than a year, utasikia, "Ah, Sifuna, this is not what you expected from you. You must just go." Hata tukileta Yesu Kristo leo ndiye akuwe kiongozi wa hii nchi, tutakuwa na wenye bado watakuwa wanamuoppose. Swali langu je ni, if it is truly that Gachagua, because he is coming out clearly being apologetic kuwa yeye ndiye alituweka kwenye hii shida, yes, he may be right because anasema yeye ndiye alimobilize watu wapatie Ruto. But remember, hapo nyuma ilikuwa inasemekana that Ruto was a product of prayer. Mheshimiwa William Samoei Ruto was a product of prayer. And our late Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace, was being perceived as mganga, mtu mwenye hawezi. What has happened all of a sudden? Nimekuambia kitu kimoja, even if Sifuna is to remain relevant in Kenyan politics, you and me, we must remain jobless. There is no politician who will come with full implementation to help us. Hata tukipatia Babu Owino nafasi leo, tupatie Babu Owino nani Sifuna nafasi leo, tupatie Matiang'i nafasi leo, for them to remain relevant in the next future, hii issue ya joblessness must be there. Mtu mwenye ako na kazi yake hawezi fuata kiongozi fulani. Mtu mwenye ako na chakula kwa tumbo hawezi fuata kiongozi fulani. Ili hawa jamaa wakuwe wanaonekana very relevant in Kenyan. In fact, let me say this, I'm very sorry. Kenyan politics is about professionalism. Hii ni biashara. Hii ni biashara. Kwa hivyo, ili kiongozi fulani akuja asimame mbele yetu aseme one term, two term, lazima make sure we kijana huna kazi. Because by the moment ata create kitu yenye wewe hauna kazi, utamfuata. Sasa maombi yangu ama lengo langu kuu kwasa, I am asking Kenyans, please, sometimes you need to sit back, be in your various houses, think about this country. Don't just follow a politician blindly. Because today, there are what we call legal and issues and legal questions and facts. Kama leo kweli William Samoei Ruto ni mbaya, but in 2022 alikuwa kila mahali ndiye alikuwa anasifika. Inamaanisha ama jamaa wanatuchezea. Na ninawaambia kitu kimoja, I saw this kind of politics with Raila Amolo Odinga. Raila used to play hard politics. Hard politics mpaka raundi tunasema huyu jamaa anafanya nini? Huyu jamaa anaenda. Alafu unakuja unasikia asubuhi handshake. What if today we say that Ruto must go? Then we follow Sifuna or Matiang'i. Alafu after sometimes wanasema this country is bigger than any other person. Let us shake hand ili country endelee. Nani atabaki anapotea? For this country to have a change, For the first time this country must have an non-politician leader. Na kama wanasiasa ni wale wale tu, bado tunafanya tu, tunawabadilisha tu. Tunabadilisha tu wa majamaa, nini itafanyika hii nchi? Sasa ninaomba Wakenya, take your time, wacha kufuata rende, we piga kura for a change. Because you cannot tell me that today Kalonzo has an idea to save this country while he has served for so many years. You cannot tell me that William Samoei Ruto anaweza badilisha hii nchi na aliwahi kuwa hapo mahali. Can we try someone who is very neutral? Mtu mwenye ambaye si mwanasiasa. For the very, very few and many, many remarks, thank you very much.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.